Malizia, jana tumemwona Uhuru Kenyatta ameingia State House, amekutana na ndugu yake William Samoei Ruto. Na Gachagua naye, vile tunajua Gachagua ako ng'ambo, ako USA. Na tunaona chama ya Gachagua ilikuwa imeanza kushika Kenya. Na vile Uhuru amekutana na ndugu yake William Samoei Ruto.
Ndio.
Unadhani Mount Kenya ni kama imeingia kwa serikali venye Uhuru Kenyatta ameingia kwa State House?
Wacha niwarudishe nyuma. Ile mnasahau. Unajua nyinyi media mko na selective amnesia. Kazi ya siku ile William Ruto aliapishwa, kazi yake ya kwanza, kitu ile alifanya ya kwanza kabla hajatoka stadium ni kudeclare mtu wa kwanza kupata kazi kwa serikali ya William Ruto ilikuwa Uhuru Kenyatta. Ilikuwa Uhuru Kenyatta. William Ruto the first job kabla atoke hata Kasarani akiweka kisu chini, mwenye kupata kazi ya kwanza alikuwa Uhuru Kenyatta, akapewa hii special envoy ya DRC. Mmesahau hiyo. Uhuru Kenyatta ako kwa kazi courtesy of William Ruto. Courtesy of William. Hiyo sasa mmesahau kwa hii mwaka mbili. Nani alipatia Uhuru Kenyatta hii kazi ya envoy ya DRC? Eh? You check your clips. Sasa nikirudi Central Kenya, Uhuru Kenyatta wants to retain influence, ako na chama yake Jubilee. Wamunyoro pia anauza hii DCP yake. Sasa na mtu asikudanganye, hii watu wanaongea nje wanasema ati Uhuru Kenyatta anakutana na Wamunyoro. Wamunyoro na Uhuru Kenyatta hawajawahi kaa chini. Kama uko na evidence, hata nyinyi watu mtuelezee mahali walikutana. Uhuru Kenyatta ako kwa Jubilee. Wamunyoro naye anataka chama yake. Hata Matiang'i unasikia anaambia Matiang'i, kuja na chama yako usikuje na Jubilee. Iko supremacy battle for influence in Mount Kenya. Na sasa wao watu wa Mount Kenya vile wanaongea, hii Wamunyoro wanasindikiza tu kwa sababu ya makelele. Wenye mwanasikia sahii ni Uhuru Muigai wa Kenya, kwa sababu wanasema ni kama hawakumsikia hiyo round nyingine, sasa wanataka kumsikia. Eh? Sasa tuone ni nani tukifika 2022 kati ya Jubilee na hii chama ya Wamunyoro, nani atakuwa na wabunge wengi Central Kenya? Eh? Mimi niko na marafiki wengi huko sasa. Hii Wamunyoro niko gazeti ndio mwenye anasikika huku saa hii ni Uhuru Kenyatta na ile direction ampe. Sasa wanaimba Matiang'i. Wamunyoro naye naona anaelekea kwa Kalonzo. Akaelekea kwa sababu sasa Matiang'i ameambiwa ukitaka petroli ya campaign lazima usimame na Jubilee. Mwenye ako na pesa ya kupatia Matiang'i ya kukampeni ni Uhuru Kenyatta. Huyu Wamunyoro hata kama amepata sauti, hana pesa ya kupatia Matiang'i ya kampeni. Sasa hii akimwambia ati simama na chama yako ama ukuje mahali ingine, Matiang'i sasa amua. Anaenda kwa mwenye atampatia pesa ya campaign ama hii ingine ya kubahatisha. Eh? Na unaona hata hao watu hata kuenda kanisa, pesa ya kuenda kanisa wamekosa. Sasa ya kuzunguka Kenya kutafuta president. Hata kanisa hawezi sustain kanisa kila Jumapili.
Okay, pia mi wacha nikuulize swali moja.
Yes, sir.
Nimesikia kwamba umezingatia kwanza hii chama cha Jubilee na chama cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
DC. Ndio mzee.
Unajaribu kumaanisha nini? Unajua ndugu yangu alikuuliza vizuri, lakini sidhani kama maybe
Rudia, rudia, rudia.
unaweza maanisha nini Uhuru Kenyatta with the connection between Uhuru Kenyatta and President William Ruto kukutana despite the job opportunity yenye ulisema Uhuru Kenyatta alipata kutoka Ruto yenye inahusiana na
DRC.
DRC.
Na
Ndio unamaanisha kwamba maybe hata mbeleni tunaweza kuja kupata Matiang'i akiwa kwa serikali, kwa sababu kwa saa hii kulingana na ile information yenye Wakenya wako nayo ni kwamba Matiang'i ako Jubilee na yeye ndio flag bearer wa Jubilee.
Maneno iko, nilikuwa nawarudisha tu nyuma. You know, to read politics you must know background. Eh? Mwenye Jubilee, the owner of Jubilee is one Uhuru Muigai Kenyatta. Unapinga hiyo? Eh?
Yeah.
Eh. Matiang'i kabla in the last government ni ameserve kama interior minister wa Uhuru Kenyatta. Eh? Ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. Eh? Hata hii amerudi, ye mwenyewe ameongea na iko watu huko Kisii mahali Matiang'i anatoka. Wanataka asimame na chama yake ingine kidogo ndio waride wave hiyo kwenge MPs wa Kisii. Eh? Lakini Uhuru anamwambia, wacha tena, Uhuru anamwambia Wewe ukitaka pesa ya kampeni, chama ni Jubilee. Sasa pia hapa Central Kenya, Wamunyoro kwa sababu anataka wabunge, anaona Matiang'i akikuja presidential candidate under Jubilee, he risk losing control of Central Kenya. Eh? Sasa iko forces mbili. Matiang'i iko watu wanamsukuma asimame na chama yake hii upya ya huko Kisii, kwa sababu huko Kisii pia iko watu wanataka wahang kwa koti yake waingie kama MP. Lakini hapa Central Kenya iko vita kati ya Jubilee na DCP. Wamunyoro anaona Matiang'i akisimama presidential candidate kwa Jubilee atanyang'anya yeye a few MPs hapa Central Kenya. Na nimesema Central Kenya iko supremacy battle kati ya Jubilee Party owner Uhuru Muigai Kenyatta na Wamunyoro huyu wa DCP. Nimeeleza hapo vizuri ama?
Asante.
Asante sana, Sheikh.